Katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiruhusu kelele zizuie uzuri wa kesho yako. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Kuna ukweli ambao mara nyingi tunauogopa kuupokea, lakini lazima tuukubali ili tuweze kukua. Hakuna aliyewahi kuwa mtu mkubwa bila kusemwa vibaya au bila kupingwa. Ukiona kila mtu anakusifia tu, anakupongeza tu, jiulize kama kweli unasonga mbele. Watu waliobeba maono makubwa, waliobadilisha historia ya maisha yao na waliotembea katika kusudi lao, hawakukosa maneno ya kejeli, hawakukosa dhihaka, hawakukosa chuki. Hata katika Biblia tunaona wazi kwamba watu wa Mungu walipitia upinzani mkubwa sana. Yesu mwenyewe alisemwa kuwa na pepo, akadharauliwa na hata akateswa na kusulubiwa. Daudi alipuuzwa na ndugu zake kabla ya kuwa mfalme. Yusufu alichukiwa na ndugu zake hadi akauzwa utumwani. Mara nyingi maneno ya watu huwa ni kioo kinachoonyesha hofu zao watu na si ukweli wa maisha yako. Wengine watakupinga kwa sababu hawaelewi mahali unaelekea katika safari yako. Wengine watakusema kwa sababu wanaona mwanga wako unawaumiza, kwa sababu wao wako gizani. Kwenye maisha yako usiruhusu kelele za nje zizime sauti yako ya ndani ambayo imebeba lile kusudi la Mungu la kesho yako nzuri kwenye maisha yako. Usikubali. Kumbuka mambo haya. Ukianza kufanya tofauti, utatofautishwa. Ukisimama katika kweli, utapingwa. Ukitembea katika nuru, utaonekana wazi, na si kila mtu atapenda hilo. Lakini thamani yako haipimwi na maoni ya watu, bali inapimwa na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kile kitabu cha Yeremia 1:19, Biblia inasema hivi, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nini cha kufanya? Simama imara, mwamini Mungu, atakushindia katika kila kitu kilicho mbele yako. Endelea mbele, usikate tamaa kwa sababu ya maneno yanayozungumzwa. Usisahau, mara nyingi kelele hizo ni ishara ya kwamba uko mahali sahihi na unakaribia kufika. Kwa hiyo simama imara, mwamini Mungu. Hizo kelele haziwezi kuzuia pale unapokuwa uzipi nafasi kwenye moyo wako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.